Wizara ya Afya imetoa wito kwa kaunti kufungua upya vituo vya kutengwa vilivyoanzishwa wakati wa janga la COVID-19 ili kukabiliana na tishio linaloibuka la Mpox. Hatua hii inakuja kama sehemu ya mikakati ya kujiandaa endapo ugonjwa wa Mpox utaongezeka. Takriban vituo 25 vya afya vimewekwa ili wananchi kuripoti taarifa yoyote inayohusiana na ugonjwa huu.
Wizara ya Afya imeanza mazungumzo na Shirika la Afya Duniani maarufu WHO na vituo vya Afrika vya kudhibiti magonjwa ili kupata chanjo na kuweka hatua za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Mpox humu nchini. Wizara ya Afya inapanga kushirikiana na serikali za kaunti ili kuanzisha hatua husika katika maandalizi ya kukabiliana na Mpox, kwani heri kinga kuliko tiba. Katibu Mkuu wa Afya ya Umma Mary Muthoni alisema kwamba serikali ya kitaifa na za kaunti zinashirikiana pamoja ili kudhibiti hali ya Mpox nchini. Wizara ya Afya inalenga kutoa msaada kamili ili kuhakikisha kuwa kuna rasilimali za kutosha kutumika.
We, the Ministry of Health, in collaboration with the county governments, have instituted relevant preparedness and response measures, which include and not limited to the strengthening of the coordination amongst the national government players and the county government players.
Aidha, Muthoni aliongezea kwamba Wizara ya Afya itaanzisha hatua za ziada za uchunguzi kama vile kupima joto la abiria na watalii wanaosafiri kuingia na kutoka humu nchini na pia katika vituo vilivyochaguliwa kote nchini.
Give support to the county to ensure that we have a lot of surveillance around there, increased screening of every passenger or every traveler who is coming into the country. So we have activated our Public Health Emergency Operations Center, and we have 25 others across the country. Then we have also enhanced our surveillance.
Alihitimisha kauli yake kwa kusisitiza zaidi umuhimu wa kuhamasisha umma kuhusu mambo yanayotakiwa kufuatwa na kuzingatiwa kwa umakini ili kuwahakikishia Wakenya usalama wao na kuzika ugonjwa wa Mpox katika kaburi la sahau.
We are sensitizing the stakeholders around every entry point also to equally know the signs and symptoms, what they need to check for, what they need to do, the procedures and manuals that need to be followed at every entry point.
Wazo la kufungua tena vituo vya kutenga wagonjwa linatokana na hamasisho kutoka kwa Shirika la Afya Duniani kuhusu makali ya ugonjwa huu na kuwa ipo haja ya kujihadhari kabla ya hatari.